Asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kufika hapa jamani. Na matatizo kidogo, baba alinisaidia. Majambazi walinivamia, nivamiwa na mguu nilivunjika, mguu wenyewe ndio hapa sasa nimepona natembea. Kwa hiyo mpaka sasa niko vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baba ametenda mpaka nipa mafuta nikapaka, namshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru baba, baba amenitendea vizuri. Nasema amina.
Shalom. Amina. Na mimi niko mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa nikiomba na nabii kwa muda mrefu, nilikuwa sipati ujauzito, lakini Mungu akanipatia ujauzito na mwanangu wa kwanza Precious yuko kule nyuma, sasa hivi ameshakuwa.
Yuko wapi jamani? Ungekuja naye. Hebu mleteni Precious. Eh? Wamemkimbiza kule nyuma. Endelea.
Amina. Lakini pia nashukuru tena Mungu, muujiza ule ule ambao ulitokea miaka 2 na miezi 8 iliyopita umenitokea tena kama mnavyoniona.
Yaani umetokea tena.
Nimepokea tena muujiza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana kupitia mtumishi huyu Nabii Suleiman.
Ndio.
Kwa kweli nimemwona Mungu na namshangaa. Nashukuru sana pia kwa maombi yenu, niko mbali lakini Mungu ameendelea kuniatamia na kunibariki kama hivi.
Sumbuliwa na kansa miaka 10 iliyopita, kwani kahangaika naye sana mahospitalini, kwa waganga, kila mahali. Kuna siku nilikuwa natoka kwa pacha mwenzangu, nilipofika pale Isanga nikamkuta huyu baba, nikamsalimia. Nilipomsalimia nikamwelekeza, nikamwambia baba, mimi na shida. Baba akasema shida gani? Akasema, nikamwambia mimi na mtoto pale nyumbani anasumbua. Akasema anasumbua nini? Nikamwelekeza, akasema nenda kamlete. Peleka hospitalini, wanasema ana kansa. Akasema hivi sawa. Baba kule akasema piga magoti, akatuombea. Baada ya hapo akaniambia kanunue mazabibu. Nikamwambia asante baba, ila sasa kwa sasa sina uwezo kwenda kununua zabibu. Akasema kanunue zabibu hata za 500. Nikamwambia baba, sina hata hela. Akasema hauna hela eh. Akasema Mungu atakufungulia milango ya baraka, utapata hela, utamnunulia mtoto mazabibu. Kuziombea, akaniambia kwa hiyo kuanzia sasa kampe. Nikawa nampa kila siku. Baada ya hapo nikamwambia baba, kuna tarehe aliniandikia nirudi tena rufaa. Akasema hiyo tarehe umekuandikia tarehe ngapi? Nikamtajia. Akasema sawa, uje naye ubebe na vyeti. Kweli mimi nilienda naye tena kwa baba, nikabeba na vyeti vyake, akatuombea, tukaenda rufaa. Tulipofika kule rufaa, daktari alipomcheki tena akasema mbona huyu binti ugonjwa hauonekani? Nikasema haonekani kivipi? Na sisi alikuwa anaumwa na tiba alikuwa mlikuwa mnampa hapa dawa, sindano alikuwa anachoma, anasema ugonjwa hauonekani. Nikasema asante Mungu.
Mwezi mmoja uliopita, unabii wa kipindi cha mwisho wa mwaka, ambao unabii huo unasema hivi: kila aina ya mipaka ambayo umewekewa na maadui zako, hiyo mipaka itaondolewa. Kuna watu ambao wamewekewa mipaka wasiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimafanikio. Sema amen, amen. Kuna watu wamewekewa mipaka wasiweze kuvuka. Kuna watu waliambiwa huu mwaka umalize. Sema amen. Kuna watu waliambiwa hawawezi kuendelea. Hiyo ni mipaka umewekewa. Tunapokuwa tukimshukuru Mungu leo, nitahitimisha unabii huo ya kwamba ile mipaka yote waliokuwekea, hiyo mipaka inaondolewa. Katika kumshukuru Mungu siku ya leo, nataka nishukuru kwa ajili ya mambo makubwa.
Ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Sema amen, amen. Iliyopita nikiwa naishi Kigamboni, Dar es Salaam, kabla sijamfahamu, kabla sijajua kama kuna mtu anaitwa Jode, sema amen. Nikiwa Kigamboni, Dar es Salaam, niliona maono, niliona ndoto ya maono, nikaona kuna mtu mmoja mkuu sana anashuka kutoka kwenye mawingu, na yule mtu alikuwa amevikwa upinde wa mvua, na huyo mtu alikuwa amevaa mavazi meupe sana, na uso wake ulikuwa unang'aa sana kama jua. Hayo mafuta na upako ya kinabii juu yangu. Ninao upako usiokuwa wa kawaida. Kama kipindi kile ambapo nilimuona nilifanya yote hayo na huduma hii ikakua. Sema amen, amen. Ameniwekea mkono na kunipaka mafuta, inaenda kuwa balaa zaidi, inaenda kuwa ni hatari zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mle kanisani ule upako, mara ya kwanza niliposimama, yule mtoto nilivyomnyoshea kidole na kumtamkia, miguu yake ilifunguka. Ngoja niwaambie, kwenye lile kanisa hapakuwahi kutokea mchungaji wa hiyo dini kutumiwa na muujiza na Mungu, muujiza mkubwa kama huo. Baada ule muujiza kutokea, iliniletea vita. Sio kama naongea na mtu hapo. Iliniletea nini? Vita ya kuchukiwa na watumishi wenzangu na kupigwa vita kweli kweli. Sema amen. Wachungaji ambao hawatembei katika upako na nguvu za Mungu. Kila mtumishi anayeinuka mwenye mafuta wanampiga nini? Safari hii wajiandae kwenda Usangu, kwa sababu kule ndio kuna mashamba makubwa ya kilimo. Hii kazi ya injili watuachie sisi wanaume mjini hapa ambao Mungu ametubariki na kututunukia upako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ninatamka ya kwamba Jodevi ni baba yangu kiroho, ninamkubali, ninampenda, nimempokea. Kazi yoyote atakayokuwa nayo akinituma muda wowote nitafanya. Kazi yoyote ya Mungu akiniagiza mahali popote ninafanya katika jina la Yesu aliye hai. Baba wa kweli. Ni 22 mstari wa 18.
Akajibu akawaambia watumishi wa Balaki,
Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki,
Kama Balaki angenipa nyumba yake
kama Balaki angenipa nyumba yake
imejaa fedha na dhahabu,
imejaa fedha na dhahabu,
siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu
siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu
kulipunguza na kuliongeza.
kulipunguza ama kuliongeza. Sema amen. Akili ilikuwa imekwama, mahali akili yako ilikuwa imekwama.